Mwenyekiti wa tume ya utekelezaji haki Charles Dulo amemsuta Jaji Mkuu Martha Koome kwa kutotatua nyingi ya kesi zilizowasilishwa mbele ya tume ya huduma za mahakama dhidi ya majaji wenzake na maafisa wengine wa mahakama. Kulingana na Dulo, ni kati ya kesi 700 ambazo zimewasilishwa katika kipindi cha miaka 5 iliyopita, ni kesi 302 pekee zilizotatuliwa, huku faili za kesi nyingine 398 zikiendelea kupata vumbi kwenye ofisi za tume ya JSC. Dulo amempa Jaji Mkuu Martha Koome, ambaye ndiye rais wa tume ya JSC, siku 21 kumpa ripoti inaonyesha JSC imefikisha wapi kila kesi ambayo haijatatuliwa.
Judiciary is one of the public institutions against which many complaints of maladministrations have been lodged with the Commission. The judiciary is the citadel of the rule of law and occupies a special place in the Kenyan's governance system. In this regard, while recognizing the independence of the judiciary, the Constitution enjoins the judiciary to be accountable to the public. In particular, Article 10 requires the judiciary, like any other state organ, to apply, promote national values and principles of governance, including good governance, integrity, transparency, and accountability.